Yaliyopita.
Najisikia leo kula pilau kavu.
Pilau kavu ndio pilau lipi?
Yaani bila nyama. Yaani pilau fulani lisio na mchanganyiko wa nyama yoyote ile. Afu huu utatosha kweli huu.
Sasa huyu jamani si wa leo tu.
Huu eti angalia mchele kama huu. Si leo tu mimi nakula naondoka.
Sasa mbona wamenunua vitu kama hivi hawa nao? Ah, chiki mchele si tunashiba hiki.
Ujue hawa wago wanafanya vitu kama hawana akili.
Ona inazi kama
Umeona? Sasa nazi kama kichwa cha mtongoli, hebu ona.
mume
Nguo hizo hapo.
nini rokoti?
Naomba ufue. Yaani mpaka sasa hivi kama unaona kazi hauiwezi sema tukurudishe kwenu.
We, koma, kaa kimya chani, pumbavu. Hakuni.
Unanitukana mimi pumbavu?
Nishakuita pumbavu hata mume wako akija pumbavu tu.
Unanitukana mimi? Atakuponza huyu. Mume wangu hebu pambana nao, unajua mpaka unanipandisha pressure hawa.
Hivi basi mke wangu basi tulia. Hivi unajua mke wangu ana matatizo mpaka mke wangu apate matatizo ndio uje msikie furaha, si ndio? Mke wangu leta bastola chini ya mto.
Yaani ile nyimbo aga nikionaga nakumbuka wapi ujue msoma.
Wewe, hebu weka iPad pale. Hivi unafikiri kitu cha kuchezea, hebu rudisha iPad pale. Sasa kila kitu cha kuchezea, weka iPad hapo.
Sasa nikushika hapo hadi bro kuna tatizo.
Eh.
Blaza we naye sasa hivi umeanza ukorofi kama mke wako. Ah, yaani uchoyo tu.
Choyo.
Ah bana tena madude yenu hapo watawapeleka mbinguni. Waifu. Anachezea kitu, anachezea nini waifu?
Tiki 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 tiki.
Ha ha ha.
Kayavaga.
Bana kaya kajaga.
Ndiyo. Yaani mmekaa kabisa mmekalisha mnaangalia TV, si ndio? Eh? Hivi nyewe.
Kama umezima.
Sio umezima, niliwaambia mfanye kitu gani? Nimemwambia nina njaa, pikeni chakula, si ndio? Nimemwambia jamani nina njaa, tupikeni chakula. Mlichopika kule nini?
Si magimbi.
Si magimbi hayo.
Ah, hiyo ndio pilau mliopika kule jikoni, si ndio?
Bwana pia matendo, yani hawa nao wanapenda kujiendekeza. Yaani kila siku wale pilau pilau. Ijumaa pilau pilau. Na nikawaambia Ijumaa ke Ijumaa pilau.
Wewe huwezi ukanipangia mimi ratiba ya kula. Najipangia mimi kwa sababu mimi ndo natafuta hela. Ah, ile sasa ndio pilau mliopika kule jikoni?
Wife, hebu ongea naye kwa sababu mimi na hasira za karibu.
Eh?
Naweza nikampiga mtu hapa.
Yaani naniliu. Mimi nitaka kupika pilau. Ila mume wangu akaniambiaje, namuona bosi kama vile hana nguvu.
Hana nguvu
Kwa hiyo tumpikie vyakula vya kujenga mwili, si ndio?
na vya kutia nguvu.
Eh.
Kwa hiyo mmeamua kunitusi. Mimi sina nini?
We huna nguvu na pia hapa mtoto una mtoto hapa.
Kwa hiyo unanitukana kabisa kwamba mimi sina mtoto. Wewe ndo unanipangia mimi kuzaa. Mke wangu sina anazaa. Kwa mimi nile magimbi, si ndio? Baby, baby, njoo.
Ah.
Tena mimi kila siku natibuka hii nyumba jamani mpaka najuta kwa nini mlikuja nyie.
Sasa kwani ukila magimbi kwa siku utaugua kitu gani?
Tulia baby, mimi sitaki kuongea sana. Baby, ingia jikoni angalau mpika nini.
Yaani ndio yaani jamani unampeleka juu.
Wewe angalia tu mke wangu, angalia ulichokipika huko. Watu mmekaa mnajaa mna.
Toba. Tumepikiwa magimbi. Eh?
Tunabana bajeti.
Wewe unabana bajeti, pesa unatafuta wewe.
Ndio hapo.
Jamaa tulikula mchele tukamaliza wakati.
Kwa hiyo hela mlopewa mmeenda kununua magimbi. Pesa nyingine iliyobaki mmeweka mfukoni, si ndio?
Hatupiki chakula ambacho mnachokitaka nyinyi.
Wewe kama nani unapanga?
Napanga mimi chakula chochote.
Kama nani nijibu, kama nani unapanga ratiba?
Mimi kama nani? Hebu wajibu. Je, mimi sipendiki kuongea sana. Mimi kama nani kwako?
Tajiri.
Na umeanza kuwa na mdomo sasa hivi.
Tajiri. Tajiri, yeye anatoa pesa ya kula.
Yaani humo ndani kuna kiroba kizima cha magimbi.
Kiroba cha magimbi.
Kiroba.
Nashangaa.
Jamani, kumekucha.
Hivi kwa nini yaani maisha yenu ya kijijini sio huku mjini, watu wanaishi vingine. Na ratiba leo ilikuwa ni pilau kabisa, tumewaambia pikeni pilau.
Amwezi asubuhi mkala tambi. Nasikia? Alafu mchana mkaja tena mkala ti pilau. Kweli hapo kuna nguvu gani hapo?
Nyie sikilizeni.
Mtazao watoto wa kike tupu.
Waache.
Hey.
Kumekucha.
Kia nikwambia ujue nyinyi matumizi mabaya ya hela.
Eti.
Eti siku moja mnaacha shilingi 10,000 kweli? Mna hela gani nyie?
Unapandisha sauti kama nani? Hapo unajua wewe sasa umeanza kuwa na jeuri.
Yaani nakwambia tu kweli, ukitaka kuona shimo la pimbi lilipo, mguse mke wake.
Oh?
Nakwambia tu kweli.
Unafikiri nashindwa kumgusa huyo?
Mguse mke wangu uje uone.
Unafikiri nashindwa kumgusa huyo?
Mguse.
Hautaki nimguse, si ndio?
Hai!
Wewe na mimi yaani ndio hicho ambacho mimi naanza kukifikiria mke wangu.
Mume wangu watu wafukuze tu hawa.
Ni bora huyu arudi kwao na kama kesi tupate na tuwapigie simu ndugu zao.
Kwa sababu humu naye toka amekuja. Sipumui mume wangu.
Sasa alikuwa pumui si angekufa huyu jamani, wewe pumui wewe.
Mimi sasa kuongea adhabu yenu ni moja mke wangu. Hii wiki nzima mimi sitaki kutoa ratiba ya chakula kwa sababu ameshanunua magimbi gunia sijui nini. Mtakula magimbi hayo mpaka mmalize ndio mtatuambia. Mimi na mke wangu tunakuwa tunaenda zetu kula zetu chips, nimemaliza. Mke wangu njoo ndani. Haya tutoe pumbavu sisi. Tena wewe usinijibishe, narudia tena. Narudia kwa mara ya mwisho, mtakula magimbi wiki nzima.
Sasa wewe unamkomoa nani?
Wewe unafikiri namkomoa nani?
Unamkomoa nani sasa?
Ah, hujui namkomoa nani, si ndio?
Unamkomoa nani?
Utanifuata wewe.
Tutakula magimbi.
Na mle na mmalize.
Haya.
Wewe.
Wewe sawa.
Mjinga wewe.
Sawa, haina shida.
Usiniambie sawa mimi wewe.
Uzi nini wewe?
Mpumbavu mwenyewe nakwambia.
Wewe bro wewe.
Wewe. Usijaribu kunyoshia mkono wala kidole unajua. Gari liko pale karibu nitakurudisha mjinga wewe.
Mume wangu wasichana naye huyo.
Niishi kwa msaada hapo hata maneno.
Maneno gani? Nini? Ha? Hivi. Unajua nikwambie kitu.
Wanakasirika eti.
Unajua hawa mpaka wataua. Mwaka huu. Sasa sikia.
Wasipojinyonga hawa mimi sijui.
Sio magimbi. Usiku pika uji wenyewe. Unanipata wife? Usiku pika uji ambaye una sukari. Sawa? Nakuaminia.